Ndugu wakaguzi wa migodi, katika kipindi cha mwaka 2023 2024 mpaka kufikia mwezi Aprili, ninaambiwa kuwa kuna migodi mikubwa 8, migodi ya kati 56 na migodi 21,622 imekaguliwa. Kaguzi kwa migodi hii zinawezesha sekta ya madini kuendelea kuimarika na kuongeza makusanyo na mchango wake katika ukuaji wa taifa. Pamoja na kuimarika kwa sekta ya madini na mchango wake katika ukuaji wa uchumi, bado kuna changamoto za matukio ya ajali katika maeneo ya wachimbaji wadogo ambapo husababishwa na kuanguka kwa mashimo na maduara ya uchimbaji, na ajali zingine husababishwa kwa kukosekana kwa hewa ndani ya mashimo ya maduara. Usalama ukiwa mdogo, tija pia inapungua, sababu inatengeneza hofu kwa watu ambao labda ni wapya katika sekta au katika shughuli hizo, lakini pia inasimamisha shughuli zenyewe kufanyika kwa kipindi fulani. Kwa hiyo inaturudisha nyuma. Ili makusanyo yakue, ni lazima kuwe na usimamizi bora, usimamizi thabiti. Usimamizi bora na thabiti unasaidia kupunguza makosa ya kibinadamu na makosa ya makusudi. Hivyo tunaendelea kutoa wito katika majadiliano yetu tuziangalie njia bora za usimamizi na za kisasa, tuwe wabunifu katika maeneo mbalimbali. Tutakapokuwa tunaweka michango ya pamoja, itatusaidia kuona uzoefu tofauti tofauti kutokana na sehemu ambazo tunafanyia kazi. Ndugu wakaguzi wa migodi, kutokana na changamoto za ajali zilizopo, wizara inapata picha ya kuwa mna wajibu mkubwa wa kuimarisha na kuhakikisha ukaguzi unafanyika mara kwa mara, hasa katika maeneo ya wachimbaji wadogo ambapo matukio mengi ya ajali yamekuwa yakitokea ukilinganisha na maeneo ya wachimbaji wa kati na wakubwa. Na tunatoa wito idadi za kaguzi ziongezeke. Katibu mtendaji, tunayo sababu, na ndio sababu Mheshimiwa Waziri wa Madini Anthony Mavunde aliweka msukumo mkubwa wa ongezeko la bajeti kwa Wizara ya Madini, ambayo sehemu kubwa inakuja katika Tume ya Madini kwa ajili ya shughuli hizi mlizo nazo nini. Kwa hiyo katika financial year inayofuata tunategemea kwamba shughuli za ukaguzi wa migodi ziongezeke zaidi na hivyo zilete tija zaidi, ili kuongezeka kwa bajeti kusije kukawa ni kiini macho ambacho kitafanya tuonekane ni wababaishaji. Hata hivyo niseme kwamba wachimbaji wadogo walio wengi hawana uelewa au wana uelewa mdogo wa masuala ya afya, mahali pa kazi na usalama. Hivyo mnao wajibu mkubwa wa kuhakikisha wanasimamiwa ipasavyo na kuwaelekeza njia salama za uchimbaji pamoja na matumizi salama ya baruti ili kuepuka ajali zinazohatarisha usalama wao na kurudisha nyuma jitihada za ukuaji wa sekta ya wachimbaji wadogo nchini.